Kisago hivi. Yaani hawa Ruvu wanaenda kugonga mawe mzinga nyuki. Hapo mbio zenyewe hana. Angalia kilichomtokea. Yaani mimi nakufunga goli moja najirudishia. Mwananchi anapotaka lake.
Pesa za urithi zina laana, za urithi hizo zina laana.
Unataka usimzuie. Usimzuie. Mimi nimekwambia, yani sasa hivi labda twende, labda sasa hivi watuletee Barcelona. Labda tuletee Barcelona tucheze nao.
Maana Ruvu Shooting Barcelona ya Bongo tushaipiga chini.
Kwa sababu nikwambie, maana alikuwa anasema Azamu ndo kiboko cha Yanga, alikuwa mtegemea Lucky Dube.
Barcelona ya Tanzania hiyo.
Nimempiga nyumbani kwake.
Waambie.
Huyu mwenyewe huyu hapa.
Barcelona wa Bongo.
Walisema kwamba yeye ni mzee kupapasa. Kama unakumbuka juzi juzi nilisema yeye kama mzee kupapasa atakutana na wazee wa kufinya, maana kupapasa unateleza tu kaa nyoka namna hii. Unaona? Kwa hiyo amekutana na wazee wa kufinya, nimefinya mpaka nyama zimemtoka Masau Bwire. Masau Bwire na hisi kwa aliko.
Pesa za laana, ya pesa za urithi zina laana hizo.
Mimi nimekwambia angaliani masimu yake ndani. Atakuwa ameacha. Sisi Yanga tumekuja kwa kazi maalum. Huyo anaitwa Kaze, kocha hatari. Anaitwa huyo unaiona hii t-shirt nilivyoiandika eh?
Neno letu ni hili.
Angalia hii t-shirt. Unaiona? Unaiona?
Kill the program.
Imeandikwaje? Kill Day Program. Kill Day Program.
Mimi nauliza nani anafuata? Maana sio mchezo mzuri. Kila siku sisi tunacheza vizuri. Sisi tunauliza nani anafuata? Umeelewa? Sisi ndo kawaida yetu, matokeo yetu yako hivi. Ila tunachosema tunaondoka, tunaenda mkoani, tunarudi. Tumempiga aliyemfunga yeye. Tunampiga tena aliyemfunga yeye. Unajua jirani zetu kama mbio za chizi. Chizi anaenda mbio mrefu, akirudi anarudi na makopo. Ndo kama Simba. Anaenda umbali mrefu akirudi na makopo. Umeelewa? Kwa hiyo ile sisi tupi tabu. Kila anayemleta sisi tunapiga. Tunauliza nani anafuata? Unajua mwenye hela achagui pa kukaa. Umeelewa? Mwenye hela achagui pa kukaa. Na mcheza mpira yote anayejua achagui eneo. Kokote anakiwasha. Umemwona huyu Kisinda? Huyu Kisinda wachezaji 7 wa Simba kiwango chake kimoja. Wachezaji 7 wa Simba. Umeelewa? Kusanya wachezaji 7 wa Simba ndio wapata kiwango cha Kisinda. Alafu nikwambie kitu, umeona gari anayetembelea Senzo? Uliona hiyo? Bajeti ya Mo miaka 7. Ile gari anatembelea Senzo? Bajeti ya Mo miaka 7. Alafu nikumegea siri. Manara toka apate kazi kwa nini kwa GSM katangaza ndoa anaoa. Ujue kama kwa GSM kuna hela. Wiki ijayo anaoa. Kaka tulia basi kwanza. Wewe hujui? Manara anaambiwa toka apate kazi kutangaza matangazo pale kwa GSM kapata na hela kwenda kuoa. Ndio ujue Yanga kuna hela. Umeelewa? Hivyo ngoja swali moja. Wewe Manara kaka Simba miaka mingapi? Mbona hajaoa? Kapata kazi kwa GSM katangaza ndoa. Ndio ujue kama hapa mwenye hela chagui pa kukaa. Umeelewa? Tunaenda wapi? Tunaenda Shinyanga tunaweka, tunarudi tunauliza nani anafuata? Niulize swali lingine.